Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao unakutanisha hisia za mashabiki wa soka nchini Tanzania, bara la Afrika, kwa ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu ni dabi namba 4 kwa ubora barani Afrika, yaani mechi yenye mvuto mkali na kuvuta hisia za mashabiki, ambapo mechi siku ya leo imeweza kuwakutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika mara baada ya timu hizi kutoshana nguvu ya sare kwa 0-0, ambapo mtanange huu ulikuwa ni mkali sana, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Simba mpaka mwamuzi wa kati Ramazani Kayoko anapuliza kipenga chake, basi Simba alipiga mashuti mawili on target, huku mashuti manne yakiwa off target. Lakini kwa upande wa Yanga hawajapiga shuti hata moja lililolenga lango, yani shuti on target Yanga hawajapiga hata moja, kwa maana kwamba siku ya leo Aishi Manula hajadaka mpira wote wa shuti zaidi ya cross ambazo zilikuwa zikipigwa na mafullback wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na ball possession, Simba ameongoza kwa umiliki wa mpira asilimia 51, huku Yanga wakiwa na ball possession asilimia 49. Sasa turudi kwa yale matukio tata ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Kabla ya kwenda kuiangalia matukio tata, ngoja tuangalie msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa Yanga amecheza michezo 21, ameshinda michezo 17, amedraw michezo 4. Yanga ana pointi 54, 55 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini Simba amecheza michezo 20, ameshinda michezo 12, amedraw michezo 6 na amepoteza michezo miwili. Simba ana pointi 42. Kwa hiyo pointi 55 za Yanga na pointi 42 za klabu ya soka ya Simba zinafanya tofauti ya pointi kuwa pointi 13, kwa maana kwamba Yanga anaongoza ligi kuu ya NBC kwa tofauti ya alama 13 mbele ya mshindi wa pili ambaye ni Simba, ambaye Simba bado yeye ana mchezo mmoja mkononi. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tumeweza kuyafuatilia yale matukio ambayo yaliweza kujitokeza ndani ya uwanja, ambapo kuna tukio la penati, ambapo tukio hili limeweza kuibua hisia za mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania, ambapo kwa upande mwingine katika kipindi cha pili kupitia kwa fullback namba 3 na team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala aliweza kudribble mpira, yani aliweza kuukokota mpira mbele ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo kama inavyoonekana katika video yetu. Huyu ni mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala akiukokota mpira, lakini wakati akimtoka Yannick Bangala, basi kwa pembeni mchezaji Jumaa Shabani akatokea, na kwa upande mwingine Jumaa Shabani akaweza kumgusa Mohamed Hussein Tshabalala na goti, na Mohamed Hussein Tshabalala akaweza kudondoka chini. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kulitafsiri tukio hili na kuona kwamba Simba walistahili kupewa penati, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye alikuwa na mpira huu ni mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala na alikuwa tayari ashaumiliki mpira huu. Sasa inakuwaje mchezaji anakuja kumwekea goti na kumtega mchezaji kudondoka mpaka chini? Kwa hiyo watu wengi wameweza kwenda mbele na kulitafsiri tukio hili na kuona kwamba klabu ya soka ya Simba ilistahili kupewa penati dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia kama inavyoonekana katika video yetu hapo awali ni mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala akichezewa rafu ndani ya boksi na Jumaa Shabani Soda ya Bemba. Lakini kwa upande wa mashabiki wengine wameweza kudeclare na kusema kwamba haikustahili kuwa penati kwa sababu mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala alijidondosha. Wewe kama umeweza kulitazama tukio hili, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, ilistahili kuwa penati ama haikustahili kuwa penati? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.